Haleluya.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi kwa neno. Haleluya.
Amen.
Acha tumsihi mzee wetu Pastor simame tumsalimie.
Let's ask our pastor to please stand up so we can welcome him.
Je, tumsalimie katika jina la nani?
Ndio. La Yesu.
Hebu tuonyeshe.
Abarikiwe ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tusihi washemas na wazee wa kanisa na wasaidizi wa mwalimu na kiongozi wa mama wote wasimame tuwasalimie.
Let's ask the deacons, the elders, and the leader of the moms to please stand up so we can welcome them.
Je, tuwasalimie katika jina la nani?
Ndio. La Yesu.
Hebu tuonyeshe.
Abarikiwe ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Kama wewe ni mgeni, ni la kwanza kuingia hapa,
If this is your first time and you're a visitor,
simama
let me ask you to please stand up.
ujitambulishe sehemu umetoka.
Introduce yourself and where you came from.
Karibu sana, kwa sababu hapa tunajuana. Haleluya.
Welcome, because here we know each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa majina naitwa Salva.
My name is Salva.
Natokea Michigan na mimi ni Mkristo na naokoka
I come from Michigan. I am a Christian. I'm saved and I love God.
na nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia niko mwombaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Na mwingine pale.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amazina nitwa Faida Baraka,
Kwa majina naitwa Faida Baraka,
nkaba nturuka hano Amarillo, Texas.
natoka hapa Amarillo, Texas.
Nkaba nishimiye kwifatanya namwe uyu munsi.
Nimefurahia kujiunga na nyinyi kwa siku ya leo.
Muhe Imana icyubahiro.
Tumpe Mungu utukufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wageni wetu tuwasalimie?
Ndio.
Tuwapokee katika jina la nani?
Ndio. La Yesu.
Hebu tuonyeshe.
Abarikiwe ndani ya Yesu Kristo. Amen. Twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Nilifurahia
Waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
Haleluya.
Amen.
Mjisikie mko nyumbani.
Feel like you're at home.
Karibu sana.
Welcome.
Sisi tunapenda wageni.
Us, we love visitors.
Haleluya.
Praise the Lord.
Acha tusi na kanisa wote tusimame tujisalimie.
Let me ask the whole church to please stand up so we can welcome one another.
Je, tujisalimie katika jina la nani?
Ndio. La Yesu.
Hebu tuonyeshe.
Tubarikiwe ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani kuna watu ambao hamko mnawaona. Jackie hayupo
I believe for the people y'all don't see, Jackie's not here.
na Alexi na Eve wamefika muda saa ngapi?
And Alex and Eve.
Sijui umefika saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9.
Walikuwa wameenda kuchukua yule mgeni, wamefika saa 9 za usiku.
They had went to pick up our visitor and they came here really late.
Sasa hawakufika hapa, wamelala kwa sababu ni safari ndefu. Haleluya.
They took some rest because it was a long journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha nimpe mwenye yuko kwenye programu aendelee.
Imana ishimwe.
Amen.
Imana ishimwe kandi turabandanya tugomba tumvirize ubutumwa buva mu gitabo
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Tunataka tusikize neno la Mungu, lakini kabla ya kusikiliza neno la Mungu, acha tumsifu Mungu.
mugabo butarashika tega tutazira Imana. Reka mpamagare igikundi ca Sifa
Acha niite kikundi cha sifa
n'abantu bataka kwiyunga kudufasha gutazira Imana.
na watu wa mkunga wote
Bahaguruke bose
wasimame wote ili tumsifu Bwana.
tutazira Imana. Mu nyuma
Tukimaliza
turasabye Mama Olongwa araza gusengera umuntu aza kuvuga ubutumwa bw'uno munsi.
tutamuomba Mama Alongwa ataombea mtumishi ambaye atahubiri neno la Mungu kwa siku ya leo.
Karibu kandi murakoze.
Karibu tena, asante.
Siku ya leo tusikie maneno ya Mungu.
Mwiyumve kuri uw'igiciro kuba uno munsi uri hano
Jisikie kuwa ni wa thamani kwa kuwa leo uko hapa,
tuze gusangira amajambo y'Imana.
kwa tumekuja kuchangia maneno ya Mungu.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Amajambo y'Imana naho abantu bayafata uko bishakiye,
Maneno ya Mungu japo watu wanayashika jinsi wanavyotaka,
n'amajambo asumba ibyo wiyumvira ko ari byiza byo muri iyi si byose,
ni maneno anayozidi kile ambacho nadhani ni kitu kizuri hapa duniani, kwa sababu kama vile neno lake linavyosema, neno la Mungu kwa yule ambaye anaamini, unakuwa umeamini maisha ya milele.
kuko nk'uko ijambo ryayo rivuga, ijambo ry'Imana kuwuryizeye uba wizeye ubugingo budashira. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ibisigaye byo mu isi hari ibiryohera ubugingo bwacu
Vitu ambavyo vinabaki hapa duniani, kuna vitu vinafurahisha mwili, maisha yetu, tena ni vizuri, lakini vinaisha.
kandi ari byiza pe, ariko birashira, kandi ibi byose tuzobisiga hano.
Tena haya yote tutayaacha hapa duniani, lakini neno la Mungu ukiamini, nikiamini, itatusaidia
Ariko ijambo ry'Imana niwaryizeye nkaryizeye rizotubashisha kuzobaho ubugingo budashira mu munezero wo mu bwami bwo mw'ijuru.
kuishi maisha ya milele katika furaha huko mbinguni.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Tugiye gusangira ijambo ry'Imana kubera inyuma y'amiga hari ibindi bikorwa.
Tunaenda kuchangia maneno ya Mungu, kwa sababu baada ya ibada kuna zingine kazi.
Ndafise ibikorwa bya bakina mama tujya kuvugana nabo.
Nina kazi ya kina mama ambao tutaongea nao.
Tugiye gusangira amajambo y'Imana
Tunaenda kuchangia maneno ya Mungu
adufasha canke atwibutsa byo muri uru rugendo.
ambaye anatukumbusha kwa vitu vya hii safari.
Kuba afise amabibiriya atanga umutwe w'ijambo,
Wale ambao wana Biblia ambazo zina kichwa cha neno,
iri jambo umutwe w'ijambo havuga ngo
kichwa cha neno kinasema
abapfuye mu byaha ntibakwiye kubigumamo.
wale ambao wamefia katika dhambi hawawezi kubaki kwenye dhambi.
Ngo abapfuye ku byaha ntibakwiye kubigumamo.
Wale ambao wamekufa kwa dhambi hawawezi kubaki kwenye dhambi.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Imana ishimwe cyane. Iyo ni inyigisho yonyine tugiye guhagararako.
Hiyo ni funzo ambayo tunaenda kusimamia.
Aha yari Pawulo yariko arabwira Abaroma
Hapo ilikuwa ni Paulo alikuwa anaambia Warumi
ngo abapfuye mu byaha canke abapfiriye mu byaha
waliokufa katika dhambi, wale wamefia katika dhambi,
canke abiyamira mu byaha nk'ifi yama mu mazi.
wale wanakaa katika dhambi kama vile samaki inakaa katika maji.
Aha ngombye kuvugisha imvugo ishobora kumvikanwa n'abantu bose,
Hapo nimesema msemo ambao watu wote wanaweza kuelewa,
kuko isamaki yamira mu mazi.
kwa sababu samaki kila siku inaishi katika maji.
Hari abantu rero mu buzima bwabo bamira mu byaha amasaha 24, nk'uko isamaki ubwayo amasaha 24 yibera mu mazi.
Kuna watu sasa maisha yao wanakaa katika dhambi masaa 24, kama vile samaki masaa 24 inaishi katika maji.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Aha Pawulo yari abonye Abaroma,
Hapa Paulo alikuwa anaona Warumi,
arabitegereza,
akawaangalia,
abona ko ubuzima bwabo bibera mu byaha gusa,
akaona maisha yao wanaishi katika kwenye dhambi tu,
bibera mu kaboregwe, bibera mu nsaku, bibera mu kwiba, bibera mu busambanyi, bibera mu byaha bitandukanye.
wanaishi kwenye pombe, wanaishi katika maneno, wanaishi katika kuiba, wanaishi katika uzinzi, wanaishi katika dhambi ziko tofauti.
Arabitegereza,
Akawaangalia, akawaambia, japo iko hivyo, japo mko kwenye mmekaa katika dhambi, japo mnajifurahisha katika vitu vya dhambi, furaha yenu
arababwira ngo naho bimeze uko, naho mwibereye mu byaha, naho mwinezereza mu byaha, iminezero yanyu yo mu byaha mukayitwa umunezero
iko
kubera mwibere mu byaha.
kwa sababu mko kwenye dhambi.
Ariko hamwe n'ivyo,
Lakini baada na hii, kwa namna hii,
hamwe n'ibyo n'ubwo buzima bwo mu byaha mwibereyemo,
kwa hayo maisha ambayo mmekaa ya dhambi,
ariko ntimwari mukwiye kubigumamwo.
hamwezi kukaa katika dhambi.
Icyari gikwiye kuri mwebwe
Chenye kinaweza kuwasaidia, inabidi mtoke katika dhambi.
ni uko mubivamwo.
Hanyuma mukaza mu mwidegemvyo ubonekera muri Yesu Kristo.
ili muende katika uhuru unaonekania katika Yesu Kristo.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Nta kintu gihenda umwana w'umuntu nk'uno mubiri twambaye.
Hakuna kitu kinachodanganya binadamu kama huyu mwili ambao tumevaa.
Uwo mubiri wambaye, uwo mubiri ndambaye,
Huyu mwili tumevaa, huyu mwili nimevaa,
ni naco gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo ntituganzwe na kameremere k'imibiri yacu,
na ndio maana neno la Mungu linasema mwili usituendeshe, tabia zetu zisituendeshe,
kuko umubiri ntiwigera ubizika n'umunsi n'umwe,
kwa sababu mwili hauliziki hata siku moja.
kiretse wewe umaze kwinjira muri Kristo,
Baadhi wale ambao wameingia katika Kristo,
Kristo akaba ari muri wewe,
Kristo akiwa ndani yako,
niwo muntu ashobora kunesha kamere y'umubiri,
ndio mtu anaweza kushinda tabia za mwili,
kuko
kwa sababu
ukwereka ibyo mu isi kubikenera byose.
mwili unakuonyesha vitu vya dunia vyote kama unavihitaji.
Pawulo yavuze
Paulo amesema
ngo byose turabyemererwa,
vyote tunakubaliwa, lakini
ariko ngo si uko byose bidufise ikimazi,
si vyote vina maana kwetu.
ngo ducagure ibifise ikimazi kuri twebwe,
Tuchague vile ambavyo vina maana kwetu.
kandi ibyo bifise ikimazi navyo
Hivyo vitu ambavyo vina maana kwetu
nibitagutandukanya n'umwami.
ni vitu ambavyo haviwezi kukutofautisha na Mungu.
Hari ibyo ubona ko ari byiza, ariko bigutandukanya n'ubushake bw'Imana, bigutandukanya n'urukundo rw'Imana, bigutandukanya.
Kuna vitu ambavyo unaona ni vizuri vinakutofautisha na Mungu, vinakutofautisha na upendo wa Mungu, vinakutofautisha.
Erega Adamu icyo yazize ni iki?
Adamu kitu ambacho kilisababisha
Bibiliya, usomye Bibiliya biravuga ngo icyo giti yari yabujijwe
kisoma Biblia, huo mti ambao alikuwa ameonywa kilikuwa katikati ya miti,
cyari hagati mu bindi biti, ngo kandi irerekana yuko ngo cyari kibereye kuribwa, ngo uriko uracyitegereza ngo cyari cyiza pe, ariko akiriye
tena kilikuwa kimependeza kuliwa, unaangalia kilikuwa kizuri, lakini akiwa amekula
yabandanije n'ubushake bw'Imana.
ameendelea na kuwa kwenye ule upendo wa Mungu.
Niko byagenze, shengero ry'Imana, niko byagenze.
Imekuwa hivyo? Hapana.
Iryo jambo risa nk'iryo Pawulo yavuze ngo byose ni byiza, ngo biraseyangana mu maso yacu,
Hilo neno linafanana na ile Paulo amesema. Vyote ni vizuri, vinapendeza kwenye macho yetu,
ariko ngo ducaguremo ibifise ikimazi kuri twebwe,
lakini tuchague vile ambavyo vina maana kwetu,
bidatuma bidutandukanya n'ubushake bw'Imana.
vile ambavyo havitofautishi na upendo wa Mungu.
Amerika canke ariko sima Amerika hose,
Amerika na dunia yote,
ugiye ahantu hateguwe ibirori bitandukanye,
ukienda sehemu ambapo wameandaa sikukuu tofauti,
usanga bateguye indya nyinshi z'amoko menshi atandukanye,
utakuta wameandaa chakula tofauti.
kugira kubera iki?
Kwa sababu gani?
None byose ntizateguwe
Vyote wameandaa chakula hapo vyote, tena vyote ni vizuri.
kandi aba ari nziza. Hari utoshobora kurya inyama
Kuna mwingine hawezi kula nyama
itetse neza, imota neza, ariko je inyama sindya,
imepikwa vizuri, inanukia vizuri, lakini nyama mimi sili.
muga uwundi akaba arya iyo nyama.
Lakini mwingine anakula hiyo nyama.
Ishengero ry'Imana, umuntu uri mu rugendo,
Kanisa la Mungu, mtu uko kwenye safari,
nimba wakiye Kristo nk'umwami n'umukiza wawe,
kama umempokea Yesu kama ni mfalme wako,
nimba muri wewe wumva Ibibogaboga muri wewe byo kuja mw'ijuru,
Kama unajisikia kama uko ndani mwako unaenda mbinguni,
iby'isi byose ntuvyemerewe.
ya dunia yote hakubaliwi yote.
Oya, na Pawulo yaravyanse.
Hapana. Na Paulo amekataa.
Kandi ni muri Edeni Imana ntiyemereye Adamu na Eva ibyo muri Edeni byose.
Na kule Eden, na Mungu hakukubalia Adamu na Eva vile vitu vyote vilikuwa katika ile sivyo
Siko byageze none? None byose ntibyari byaremwe n'Imana?
vyote, si Mungu alikuwa ameviumba?
Mu maso ya Adamu ntibyaboneka ko ari byiza?
Katika usoni mwa Adamu silikuwa vinaonekana ni vizuri.
Imana yari bemereye kubirya byose. Eh? None kubera iki wewe ugomba ko byose ubona ko ari byiza kuri wewe?
Sasa kwa nini kila kitu unataka ule vyote ni vizuri?
Nimba Imana hari ibyo itemereye ko Adamu arya, kandi Imana yabiremye mu itongo ryo muri Edeni,
Kama kuna vitu Mungu hakukubali Adamu vyote viwe, vyote apate uhuru kwa hivyo vitu,
ni iki none wewe
kwa nini wewe
iryo tama ufise,
hiyo tamaa ambayo unayo
waramaze kumenya Yesu akaba umwami n'umukiza wawe,
umeshamjua Yesu kama ni mfalme na wokovu wa maisha yako?
utaramumenya yambara kamini nawe wambara kamini,
Mtu ambaye hajamjua anavaa sketi.
utaramumenya ashirako izindi ngohe nawe ugashirako, utaramumenya akababesha nawe ukabesha, utaramumenya agasakuza nawe ugasakuza, ugasa nawe n'utaramenya Yesu nawe waramumenye, inga
Mtu ambaye hajamjua Mungu anaweka kope. Mtu ambaye hajamjua Yesu ni muongo naona. Mtu ambaye hajamjua anaongea na wewe unaongea. Unafanana na mtu ambaye hajamjua na Yesu.
ukibwira kuja mu ijuru,
Na wewe unajiambia unaenda mbinguni.
umva uri mu rugendo koko?
Hivi unafikiri uko katika hii safari?
Eh? Umva ujayo?
Hivi unaona unakwenda mbinguni kweli?
Hari ijambo riravuga ngo hariho itandukaniro ry'abakijijwe n'abatarakizwa.
Kuna neno linasema kuna utofauti ya watu ambao wameokoka na watu hawajaokoka.
Hari itandukaniro ry'abamenye Imana n'abataramenya Imana.
Kuna utofauti na watu ambao wamejua Mungu na watu hawajamjua Mungu.
Ikibazo cy'umwana w'umuntu,
Swali kwa binadamu,
uzaraba umuntu anywa inzoga,
mtu ambaye anakunywa pombe,
yanyoye kandi yaborewe, cumubwira ngo waborewe,
amekunywa tena amelewa, mwambie kama umelewa, anafurahia.
abinezerewe. Eh? None urabesha? Eh?
Umesema uongo,
Ububesha?
utakuwa umesema uongo ukisema amelewa.
Umuntu yambaye yaborewe agenda adandabagana,
Mtu amekunywa pombe anaenda na hivi,
mubwire ngo waborewe wumve,
mwambie kama umekunywa pombe,
arababara agasavura.
anaumia akakasirika,
Ariko uvuze ibyo wakoze, uvuze ibyo yakoze, kandi uvuze ibigaragara kuri we.
lakini umesema yale amefanya, tena umeongea yale yanaonekana usoni mwako.
None nimba ubwirwa ku byo wakoze ukababara, ntiwabireka none?
Sasa kwa nini wanakuambia vitu ambavyo vinaonekana?
Eh?
Sasa si viache.
Bakubwira ngo uri umunyarusaku kandi aribyo wirirwamo, ngo banyita ndi umunyarusaku.
Wanakuambia wewe ni mwenye maneno maneno, lakini unasema wanakuambia wewe ni mwenye maneno maneno.
Urabivuga, ubivuga ngo abikubwiye iryo kosa yakoze ni iryahe?
Sasa mtu akikwambia ukweli, mtu amefanya kosa gani?
Akubwiye ubuzima urimo, akubwira ibyo ukora,
Akikwambia maisha ambayo unaishi, akikwambia vitu ambavyo unatenda,
kubera kubabazwa, ubabazwa n'iki?
kwa nini unaumia? Unaumia ni kitu gani kinasababisha unaumia?
Ni ukumenya yuko ibyo ukora atari byiza.
Ni kwa sababu unajua vitu ambavyo unavyovitenda sio sahihi.
None bakubwira turakijijwe, urababara?
Sasa wamekwambia umeokoka, unaumia.
Eh?
Akikwambia umeokoka unaumia.
Ubwo nibwo buzima bw'umwana w'umuntu.
Haya ndio maisha ya binadamu.
Twasoma Bibiliya bivanye n'ibyaha uriko urakora, ngo banyigishije ko
Tukisoma Biblia inatokana na dhambi ambazo unatenda. Au unasema wamefunza kwa ajili yangu.
ngo mwarimu ngo cyangwa pasiteri ngo yigisha ku bantu.
Mwalimu au pastor anafundisha kwa watu.
Aya majambo Imana yateguye ngo azobwirwe ibikoko.
Haya maneno Mungu ameandaa ili waambie wanyama.
Eh? Nibyo dusomye ijambo rihurirana n'ibyo urimo n'ibyo ukora, ubabazwa n'iki?
Kwa nini tunasoma Maneno anakutana na vile ambavyo unatenda, unaumia kwa nini?
Umva, tukubone wibereye mu byaha nk'isamaki yibereye
Tukuone ukiwa unaenda kwenye dhambi kama vile samaki kwenye maji.
tuvuge ati nta kibazo,
Tuseme hakuna shida, uko vizuri.
umezwe neza. Iryo ni ryo shengero ry'iki gihe.
Hilo ndio kanisa la leo.
Ariko Pawulo yarabivuze
Lakini Paulo amesema
ngo abi ibihe by'iherezo,
watu wa siku za mwisho,
kuko imitima yabo imogoreye gukora ibibi n'ibyaha,
kwa sababu mioyo yao imechagua kutenda dhambi,
ngo bazironderera abigisha bahuriranye n'ibyifuzo byabo.
watajitafutia ambao wanawafundisha wanafanana na mawazo yao.
Kandi uriko urahasoma ijambo rirabandanya ngo bazoba bariko barabazimiza.
Tena ukiwa unasoma neno linaendelea, watakuwa wanawapoteza.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Bazokubwira ngo Imana ngo iraba umutima.
Watakwambia Mungu anaangalia moyo.
Wibere ko wibereye izoraba umutima.
Uishi vile unavyoishi, lakini Mungu anaangalia moyo.
Ariko ijambo rikubwira ko imibiri yacu ko ari ishengero z'Imana,
Lakini neno ambalo linakwambia kama mwili wetu ni hekalu la Mungu, Mungu anaishi ndani yetu,
ngo Imana ituye muri twebwe, ngo Mpwemu w'Imana ngo agerera muri twebwe, ngo akaba muri twebwe, ngo kandi ngo uwanduza urusengero rw'Imana, ko Imana izomuranduza.
Roho Mtakatifu anakaa katikati yetu, anaishi ndani yetu. Tena mtu ambaye anachafua hekalu ya Mungu, Mungu atamwadhibu.
Abo bantu bahuye n'ibyifuzo byabo nta jambo bazokubwira,
Watu wanafanana na mawazo yao, hilo neno hawatakwambia
kuko nta n'ibyo ushaka.
kwa sababu wanafanya vile ambavyo unapenda.
Ubuzima wibereyemo akura kuko nyene akwereka ukuntu kuja mw'ijuru.
Maisha ambayo unaishi anakuacha hivyo hivyo, anakuambia unaenda mbinguni.
Ijyahe?
Mbinguni ya wapi?
Ijyahe? Ijuru ni ryera kandi harozemo abera b'Imana.
Mbinguni ya takatifu. Tena wataingia watakatifu wa Mungu.
Reka kubesha, ijuru rirakorerwa.
Hata uongo. Mbingu inafanyiwa kazi.
Usumba Adamu yahanye,
Unazidi Adamu ambaye ameadhibiwa.
usumba Mose,
Unazidi Musa.
usumba Aburahamu sekuru w'abizera.
Unazidi Ibrahimu baba wa watakatifu.
Abo bose n'abantu babaye abadasanzwe imbere y'Imana,
Hawa ni watu walikuwa wameishi, sio watu wa kawaida mbele za Mungu.
babaye inshuti z'Imana, babaye abakunzi b'Imana.
Wamekuwa rafiki wa Mungu. Wamekuwa marafiki wa Mungu wa karibu.
Ariko uko bagenda batubaha Imana, Imana yagenda ibahana.
Lakini kipindi walikuwa wanaenda bila kumheshimu Mungu, Mungu alikuwa anawaadhibu.
Umutabo w'Abaheburayo wanditse igitabo cy'Abaheburayo,
Mtu ambaye ameandika kitabu cha Waebrania,
hari ijambo yakoresheje ngo nimba twanka ituburira,
kuna neno amesema, kama tunakataa Mungu anayotuonya,
ngo tuzokira gute?
tutaponaje?
Kandi nk'uko yahanye abanse kuyumvira,
Kama vile ameadhibu watu ambao hawakumsikia.
nawe witege.
Na wewe usubiri
Icyoba cyiza,
chenye kitakuwa kizuri.
hinduka, iraba ibikwiye
Badilika, angalia venye vinafaa
bivanye n'uko witwa.
na kutokana na vile jinsi unavyoitwa.
Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo
Tena neno la Mungu linasema
bazobarabira kuki?
wataangalia kwa nini? Kwa matendo.
Ibikorwa byawe.
Matendo.
Uzoririmba bavuga ati yo ujye ntiyarakwiye kuririmba,
Utaimba, lakini watasema huyu hafai kuimba.
avuga kurya, atambara kurya, akishushanya nk'iby'abanyamahanga, akivuga no kwambara no kwiga uko yishakiye nk'abatakizijwe.
Akiwa anaongea vile, anavaa vile, anafanana na watu wa kimataifa wa duniani, anajifanya kama vile anavyotaka, kama watu hawajaokoka.
Nta juru ry'abasa kurya rihari, n'aho aririmba n'ubu
Hakuna mbingu ya watu wanafanana vile, japo naimba hakuna.
urya ngo ni pasiteri, oya,
Ule eti ni pastor
araherekeza abandi.
anashindikiza wengine, ule eti ni mwalimu anashindikiza wengine.
Urya ngo ni mwarimu, oya. Bivanye n'iki?
Inatokana na nini?
Ibyo bakubonako.
Vitu ambavyo wanaona.
Ngo igiti kibi cyose cama ibibi,
Mti mbaya
iciza naco kikama iciza.
mti mzuri ambao unaota matunda mema.
Reka ndabaga Reka ndabaha akarorero.
Acha niwape mfano.
Igiti c'indimu cama indimu.
Mti wa limao.
Wokwizera ko wokwamurako amacenza?
Unaweza kuamini kama utachukua machenza kwa mti wa limao?
Ntigikunda.
Hapana.
Ntibishoboka.
Hapana.
Ngo kandi ijambo riravuga ngo
Tena neno linasema
ibyo akanwa ka ngo ibigaragara mu mitima yacu
vile ambavyo vinaonekana moyoni mwetu
nibyo bikugaragara ko inyuma.
ndivyo vinaonekana kwenye nyuma, kwenye mwili wako.
Ngo ibibogaboga mu mitima yacu
Vile ambavyo vinaishi moyoni mwako
ngo nibyo akanwa kacu katura.
ndo kinywa chako kinanena.
Nk'umuto igiti c'indimu ntigishobora ntushobora kwamurako intuzeye icenza cyangwa umucungwe, ntigikunda kubera igiti n'indimu.
Kama vile mti wa limao huwezi kuvuna chenza au chungwa, haiwezekani, kwa sababu
Yaba indimu nyene ikanyura. Ibiri mu mutima nibyo bikugaragarako.
vitu viko moyoni mwako ndio vinaonekana.
Nimba umutima wawe ukijijwe,
Kama moyo wako ni umeokoka,
guhera ku rwara rwawe uzoba rukijijwe, gushika n'umushatsi wawe uzoba ukijijwe, nta na kimwe uzohindura kuri wewe.
kutoka kwenye kucha yako utakuwa umeokoka, hata kwenye nywele zako utakuwa umeokoka. Hakuna kitu utakachokibadilisha kwako.
Satani cyamukuye mu ijuru ubwibone,
Shetani kitu kimemtoa mbinguni, kujiona kutoridhika.
kutarizika, ubwibone buri mu mitima. Ijuru rye Malaki aravuga ngo abibone n'inkozi z'ibibi ntibazoragwa ubwami bwo mu ijuru.
Malaki anasema wale ambao wanajivuna na wale wanatenda mabaya hawataona ufalme wa
Niba ufise ubwibone bwo
Kama una majivuno,
byari byarababwiye,
siku zilizopita niliwaambia
icyaha cy'ubwibone cyaramfashe.
dhambi ya majivuno ilishika.
Ubwo nyene ijwi ry'Imana ryurukira muwo mukozi yari ngaho,
Hapo hapo neno la
aravuga ngo wa muntu ufise ubwibone, ngo waza gupfukama hasi, ngo impuzu yawe yozako inkungugu,
wewe mtu ambao unajiona umekata kupiga magoti chini, eti nguo yako inaweza kuchafuka,
ngo saba Imana imbabazi.
omba msamaha.
Icyo gihe ndari nambaye isuti nziza
Hicho kipindi nilikuwa nimevaa suti nzuri kweli.
muri 2025,
Ilikuwa 2005.
yari isuti yari ifite agaciro k'60,000 by'amarundi.
Ilikuwa ni suti ya gharama ya 60,000 za Kirundi.
Ndi mu nkambi y'Imutende,
Nikiwa kambi ya Mtendeli huko.
umuvuga ubutumwa aravuga ubutumwa, acavuga ngo mwese nimupfukame
Mhubiri akahubiri akasema, nyie wote pigeni magoti tumuite Mungu.
duhamagare Imana. Ndibwira mu mutima, sinshobora gupfukamisha impuzu yanjye y'igiciro nk'iki,
Mimi nikajiambia moyoni mwangu, siwezi kupiga magoti kwa sababu ya nguo yangu ina thamani kubwa kuliko kupiga magoti nikakaa.
aho gupfukama nza ndicara. Ubwo bwari ubwibone.
Nilikuwa ni majivuno.
Imana iramubwira ngo wa muntu waza gupfukama, ngo kubwo wambaye impuzu y'igiciro, ngo yoza inkungugu, Imana imbwiye ngo wihane.
Mungu akamwambia, wewe mtu ambao kupiga magoti kwa sababu umevaa nguo ya thamani, eti nguo yako inaweza kuchafuka. Mungu ameniambia tubu.
Ubwo nyene nce ntabwo bambona, nsanduka ndapfukama.
Nikaangalia kama utaniona, nikapiga magoti.
Ubwibone bwo mu mutima bugaragarira ku byo ukora.
Kujivuna wa moyoni unaonekana kwa vile kwa matendo yako.
Nimba uvuga ko ukijijwe, abantu barakubona mu byo ukora.
Kama unasema wewe umeokoka, watu wanakuona.
Nimba ukijijwe, barakubona mu byo uvuga.
Kama unasema umeokoka, wanakuona kwa vile ambavyo wanakuona kwa mavazi yako.
Nimba ukijijwe, barakubona mu byo wambara. Nimba ukijijwe, kamere zawe zigaragara inyuma, ibyama wama bikugaragarako.
Kama umeokoka, wanaona tabia zako zinaonekana nyuma, matunda ambayo yanaonekana.
None Petero
Petro
igihe yari akurikira Yesu arenga arenguka gusa ibyo inyuma, hanyuma yinjira mu nzu,
kipindi alikuwa anamfuata Yesu, akaingia katika nyumba fulani.
Abafarisayo ntibavuga ati urya mugabo
Wafarisayo wakamwambia, ule mwanaume ule
tumwitegereze asa ni muri bamwe 12 biwe.
tukimwangalia anafanana na wale wanafunzi wa 12 wa Yesu.
Nyine hari imyifato babona ko aba abigishwa bafise bayimubonako.
Walikuwa wanaona tabia zake.
Petero kubwo ubwoba ko yohava yicwa na nyabyo ngo yamushiriwe, agiheza kuvuga baramubwira
Kwa sababu ya woga, Petro akasema hapana.
Wa Yesu.
Aravuga ngo yaye,
Akasema hapana.
ngo kandi ngo twabonye n'intambuko yawe ingene ugenda, ngo ugenda nka bamwe muri 12 b'abigishwa ba Yesu.
Tena tumeona na miondoko yako. Unatembea katika wale 12 wanafunzi wa Yesu.
Avuze oyaye ngo sindamuzi.
Akasema hapana, mimi simjui.
Ubwo nyene yasake bwa buhanuzi Yesu yari yamubwiye,
Ule unabii Yesu alikuwa amemwambia.
wewe Petero, inkoko itarabika gatatu uzomaze kunyihakana inshuro gatatu.
Akamwambia wewe Petro, kabla jogoo haijawika utakuwa umenikana mara tatu, umenikana mara tatu.
Amaze kumwihakana gatatu, ya nkoko irabika.
Alipomkana mara tatu, ile jogoo ikawika.
Petero yumva ikigumbagumba ararira,
Petro akaumia kalia,
kuko yihakanye umwami wiwe.
kwa sababu amemkana mfalme wake.
Ariko kandi yari yavuze ngo nukwemera gupfa kubera we ngo ndemera.
Hata mwanzo alikuwa amesema hata kufa naweza kufa kwa ajili yako.
Ariko Petero
Lakini Petro
bamubonye mu myifato
wamemwona katika tabia zake na misemo yake na miondoko yake,
n'imvugo n'ingendo bigaragaza ko ari umwigishwa wa Yesu.
ikaonekana kama ni mwanafunzi wa Yesu.
Nawe uko abantu bakubona,
Na wewe watu jinsi wanavyokuona, wanaona kama umeokoka,
barabona ko ukijijwe, barakubonamo agakiza,
wanaona wokovu ndani yako, kama unajiambia unaenda mbinguni,
ko wibwira kuja mu ijuru. Ishusho y'abaja mu ijuru
sura ya watu wanaenda mbinguni
ubona uyifise.
unaona unayo.
Reka twishimuke ijambo riri aha mu dusenga Imana.
Acha tuangalie neno la Mungu ili tuombe Mungu.
Abaroma 5
Warumi 5.
5 kuri 5 turaheza kuri 6.
5 mstari wa 5 tunamaliza mstari wa 6.
Ya 5 hadi 6 basi.
Warumi 6 mstari wa 5.
Ya 6, ya 6 kweli. 6 5 hadi 6.
6 5 hadi 6.
Shengero ry'Imana,
Kanisa la Mungu,
umuntu uri mu rugendo,
mtu yuko kwenye safari.
ca mbere umubiri uraguhenda,
Cha kwanza mwili unakudanganya, pili dunia inakudanganya,
kabiri isi iraguhenda, ariko kizwa,
lakini okoka, ubadilike,
uhinduke, ubone ko hari ibyawe n'ibitari ibyawe.
uone kwamba kuna vitu vya kwako na vile ambavyo si vya kwako.
Ibitari ibyawe rekera bene
Yale ambayo sio ya kwako yaachie yale wengine.
kandi ibyo
Tena hayo
ega byose byafite itanguriro,
tena vyote vina mwanzo.
inkomoko y'ibyo Eva yananiwe kureka.
Sababu ya hiyo Eva alishindwa kuacha
None ibyananiye Eva
vitu vimemshinda Eva,
natwe bitunanire kandi tubibona.
na sisi vitushinde wakati tunaviona.
Ikiingereza Kiswahili musome.
English, Swahili wasome. Warumi 6 mstari wa 5 mpaka 6.
We're going to read Romans chapter 6, verse 5 through 6 says, the title says, Dead to Sin, Alive in Christ. For if we have been united with him in death like this, we will certainly be united with him in resurrection. For we know that the old self was crucified with him, so that the body was ruled by sin might have done it away, that we should no longer be slaves in sin. Amen.
Warumi 6 mstari wa 5 mpaka 6 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kama mlivyoungana naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaungana kwa mfano wa kufufuka kwake. 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie.
Nawe Ni kuzuka tuzokoranywa nawe n'ikuzuka kwiwe naco. Gatandatu ngo kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'icaha uhinduke ubusa, ntitwame tujakariye icaha. Amen.
Amen.
Uyu yari Pawulo ariko arabwira Abaroma
Huyo alikuwa Paulo, alikuwa anaambia Warumi
ngo ko twakoranirizwe hamwe n'urupfu rwiwe,
kwa sababu tumeunganika kwa sababu ya kifo chake,
ngo kandi tuzoyongera dukoranywe hamwe n'ukuzuka kwiwe.
tena tutaunganika katika kwa ufufuo wake.
None ngaha twese ntitwavuye ahantu hatandukanye,
Sasa sisi sote hapa si tumetoka sehemu tofauti, si tuko katika nchi tofauti,
ntituri mu bihugu bitandukanye, none ntitwakoranirizwe hamwe n'iri jambo nyene
si tumeunganika kwa sababu ya neno,
kubwo twamaze kumenya Kristo tukamwizera, turi hano kugira ngo twumve amajambo y'Imana yatumye twese tuva mu mpande zine z'iki gisagara
kwa sababu tushamjua Kristo tukamwamini, tuko hapa ili tusikie neno la Mungu. Amesababisha tumetoka pande ile za huyu mji tukaunganika hapa
tugakoranira hano, dukoranirizwe no kumva iri jambo ry'Imana, kuryizera ari ubugingo, ariko kutaryizera naho urupfu.
ili tusikie neno la Mungu. Kwa wale ambao wanaamini ni uzima, kwa wale ambao hawaamini ni kifo.
Uhitamo kwizera uronka ubugingo budashira, uzoba bwo mw'ijuru.
Unachagua kuamini upate maisha milele, upate maisha ya milele.
Kutaryizera naho urindire urubanza rw'abansi b'Imana.
Kutokuamini usubiri hukumu wa adui wa Mungu.
Ijambo rivuga ngo abanyabyaha n'abansi b'Imana, kuko baje kumvira Imana.
Neno la Mungu linasema wenye dhambi ni adui wa Mungu, kwa sababu umekataa kusikia neno la Mungu, ni wewe ni adui wa Mungu.
Uri umwansi w'Imana, urubanza ruriho kubera wewe.
Hukumu ipo kwa ajili yako.
Uzavuga ngo ndari umuririmbyi, ngo ndavuga ubutumwa, ngo ndari pasiteri, ndari mwarimu, ndari diyakoni, ndari diriza w'ikwaya, ngo ndakora ibikorwa mu ishengero kanaka.
Utasema mimi nilikuwa mwimbaji, nilikuwa nahubiri, nilikuwa pastor, nilikuwa shemasi, nilikuwa mwenyekiti wa kwaya, nilikuwa nafanya kazi katika kanisa fulani.
Oya,
Hapana.
mu ijambo rivuga ngo azobabwira ngo sindigeze ndabamenya,
Kuna neno atasema sikuwajua,
ngo mbireho,
toke
ngo mwabakora ibiziramo.
ambao mnatenda mabaya.
Nga ijambo ryo guhinduka ryama rivugwa hano.
Lakini neno la Mungu la kubadilika linahubiriwa kila siku.
Utagomba guhinduka, ugomba kwibera mu mazi nk'isamaki yibera mu mazi.
Hutaki kubadilika, unataka kuishi katika kwenye dhambi kama vile hukumu ya
Urubanza rw'inkozi z'ibibi, urubanza rw'abadahinduka, urubanza rw'abadagomba gukizwa, wanka wakunda rurahari.
wale watu ambao hawabadiliki. Upende usipende, lupu.
Kuri gatandatu ngo kandi tumenye iki, yuko
Mstari wa 6. Tena mkijua neno hili ya kuwa
umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'icyaha uhindurwe ubusa, ntitwame tujakariye
utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
icyaha. Umaze kwizera uno Kristo, ukamwizera nk'umwami n'umukiza wawe,
Ukishamwamini Kristo ukamkubali kama mfalme na wokovu wa maisha yako.
Aha twavuze ibintu bibiri:
Hapa tumesema vitu viwili:
gupfa, abo yababwiye gupfa hamwe no kuzuka.
kufa hata na kufufuka.
Iyo wihanye ukamwakira,
Ukitubu ukampokea,
uba upfanye na Yesu n'ibyaha.
unakuwa umekufa na Yesu na dhambi.
Gukizwa, ubuzukanye na Kristo,
Kuokoka, unafufuka na Kristo,
kuko ububaye musha.
kwa sababu unakuwa kiumbe kipya.
Yesu umubiri yapfanye si wo mubiri wazukanye.
Yesu mwili ambao amekufa nao sio mwili amefufuka nao.
Yapfuye yambaye uno mubiri ubora umwe
Amekufa akiwa amevaa mwili ambao unaoza.
umwe yavukana ni we yapfanye awujyana mu kuzimu.
Ule amezaliwa nao ndio amekufa nao, anaupeleka kuzimu.
Nga igihe azuka yazukanye uwundi mubiri wamubashishije
Lakini kipindi anafufuka amefufuka mwili mwingine umemsaidia
Kuva mu isi akabijana mu ijuru.
Kutoka hapa duniani akaenda mbinguni.
Nawe
Na wewe
igihe ukizwa, igihe wihana,
ukitaka kuokoka, kipindi unatubu,
wapfanye na Kristo,
umekufa na Kristo.
umaze kumwakira
Kipindi umempokea
uzukana na Kristo,
ukafufuka na Kristo, unakuwa mtu mpya,
uba umuntu musha, wambaye umubiri musha, wambaye ubwiza bw'Imana, usa na Kristo kubwo kwihana ibyaha byawe no kumwakira.
umevaa mwili mpya, umevaa utukufu wa Mungu, unafanana na Kristo kwa kutubu dhambi zako na kumpokea.
Kandi ababwira ngo umaze kuzukanwa na Kristo,
Tena amewambia hivi, ukishafufuka na Kristo
ngo ntiwemerere kwama ujakariye ibyaha,
usikubali kuwa mtumwa wa dhambi, kwa sababu umeshaacha dhambi, umeshaokoka.
kuko wamaze kubyivana, wamaze gukizwa. Kizwa bikubonekeko,
Okoka uonekane kama umeokoka.
kuvuga kwawe uvuge nk'abakizizwe,
Misemo useme kama mtu ameokoka.
kugenda kwawe ugende nk'abakizizwe,
Kutembea utembee kama watu wameokoka.
wambare nk'abakizizwe, ishusho y'abakizizwe, ishusho y'abari mu rugendo.
Uvae kama watu wameokoka. Sura yako ifanane na watu wameokoka. Sura yako ifanane na watu wako kwenye safari.
Hanyuma wirindire urugendo rwo kuja mu ijuru.
Ili
Hanyuma
anafanya kazi zote kanisani, huyo hataenda.
uwo ntazoja, uwuzokubwira uko azoba akubesha.
Mtu atakwambia hivi, atakuwa amekudanganya.
Uwuzokubwira ko Imana iraba umutima
Mtu atakwambia kama Mungu anaangalia moyo, atakuwa amekudanganya.
azoba akubesha. Kuko ijambo riratubwira ngo imibiri yacu n'urusengero rya Mpwemu w'Imana ryera muri twebwe, ngo kandi ngo urusengero rw'Imana ngo ruhwana gute n'ibigirwamana?
Neno linasema mwili wetu ni hekalu la Mungu. Tena hekalu ya Mungu unafananaje na miungu?
Ntibikunda, uba wanduje urusengero rw'Imana.
Haviwezekani. Utakuwa umechafua hekalu ya Mungu.
Ngo kandi ngurwanduza wese,
Mtu anachafua hekalu, Mungu atamwadhibu.
ngo Imana izoguhana. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane.
Amen. Amen.
Yemwe ntimuzonyitege ngo nzobabwira amajambo asosa nk'isukari,
Msisubiri eti mimi nitakuja kuambia maneno ambayo ni matamu kama sukari,
ariko azoba aryoshe
lakini atakuwa ni matamu
kuwifuza kuja mu ijuru, azoba aryoshe
kwa mtu ambao anahitaji kwenda mbinguni. Na atakuwa ni matamu
kuwugomba guhinduka, azoba aryoshe kuwuzogomba kugerera muri Yerusalemu.
kwa mtu ambaye anataka kubadilika. Atakuwa ni matamu kwa mtu ambaye anataka kuishi kule Yerusalemu.
Kuko aya majambo y'Imana ni amajambo atwereka ibibi ugaca uryirabamwo.
Kwa sababu haya maneno ya Mungu ni maneno anatuonyesha vitu vibaya, halafu kajiangalia, kumbe hivi vitu niko natenda sio vizuri.
Kumbe ibi ndiko ndakora si vyiza, ibi ndiko ndakora bizotuma ntaja mw'ijuru.
Hivi niko nafanya vitasababisha nisiende mbinguni.
Ariko kuri wa wundi adibanye mw'isi,
Lakini kwa ule mtu ambaye amekaa duniani,
ngo kubera iki batubuza umunezero?
kwa nini wanatuonya tusifurahie dunia?
Kubera iki bagomba ko tuba nk'abantu bo muri Afurika?
Kwa nini wanataka ili tuwe kama watu wa Afrika?
Ko bakuriye hano cyangwa bamaze kumishika mu kizungu.
Kwa wale ambao wametoka, kwa wale ambao wameshafika kwenye uzungu.
Ndiyo
Ni kweli
Imana ikubwira ngo hitamo, hitamo ubugingo canke hitamo kuja mu muriro.
Mungu anakuambia chagua. Chagua uzima ili au chagua moto.
Byose birahari, ni bibiri.
Vyote vipo, ni vitu viwili.
Inzira yo kuja mu ijuru
Njia ya kwenda mbinguni
iriho kuri wewe wumva ko ugomba kujayo.
ipo kwa mtu unapenda kwenda.
Inzira yo kuja mu ijuru, inzira yo kuja mu muriro irahari kuri wewe ugomba kujayo.
Njia ya kwenda motoni ipo kwa wewe unataka kwenda.
Kuri aho
Kwa hiyo
uhitamo.
unachagua.
Hari ijambo nkunda gusoma cyane, ariko si ubwoba,
Ni kuna neno ambalo napenda kusoma lakini si woga.
ngo hazoba amarira
Patakuwa na machozi
n'imiborogo,
na kelele,
ngo nukuryana insya z'amenyo cyangwa umubabaro
maumivu
atigeze kubaho kuva isi yaremwa.
hajawahi tokea Toka dunia iumbwe.
Kandi ntuzigera uva muri uwo mubabaro.
Tena Tena hutatoka katika hayo maumivu.
Bizoba byarangiye.
Itakuwa imeisha.
Hano ino shengero ya umuntu yapfuye
Hapa hii kanisa mtu akifa
ntidusenga ngo aze mu ijuru.
Hatumwombei ili aende mbinguni.
Oya.
Hapana.
Wamaze kugenda,
Kama umeshaenda,
sinzi ngo hagendwa iminota ingahe.
Sijui ni dakika ngapi zina mtu anaenda mbinguni.
Kama ni segonda rimwe, washitse mu ijuru,
Kama ni sekundi moja, ukishafika mbinguni
ntawuzorigukura.
Hakuna mtu atakutoa huko mbinguni.
Wageze muri uwo muriro, naho botanga amahera
Kama umefika kwenye moto, hata watoe pesa zote,
umutunzi wa mbere kw'isi ubu ninde? Ni Bill Gates cyangwa Naho botanga ayo mahera y'uwo mugabo Elon Musk,
Elon Musk. Elon Musk. Hata wakitoa pesa zote za Elon Musk ili wampatie Mungu ili utoke katika moto, Haitawezekana.
bayahe Imana ngo igukure mu muriro, ntibizokunda. Ariko kandi
Lakini
guhinduka ni none, kandi kwifuza kujayo ni ubuntu.
kubadilika ni sasa hivi, Lakini tena kupenda ni neema,
Ni ukuvuga ati Imana mbabarira,
nisamehe Mungu, sitarudia,
sinzosubira, sinzosubira kubesha, sinzosubira kwiba, sinzosubira ibi na biriya, ibi na biriya.
sitarudia kuwa mwongo, sitarudia kuwa mwizi, hivi na hivi na hivi.
We uriyizi.
Unajijua.
N'ubuntu, kandi akubabarira.
Ni neema, Tena Mungu anakusamehe.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Aha ndakubwiye kudondagura amazina.
Nilikuwa nimesema majina,
Ariko tuko turasoze.
Lakini tuko tunamalizia.
Ndadondagura amazina menshi cyane.
Nilikuwa nasema maneno majina mengi.
Ndavuze Adamu.
Nimesema Adamu
Adamu yakoze icyaha kimwe gusa,
ametenda dhambi moja tu,
aba agiye hanze y'ubushake bw'Imana.
Akaenda ukila kwa huyu mti,
Reka no kurya no gukorako, uzopfa nta kabuza.
hata kugusa Utakufa.
Inyuma gatoya,
Baada kabla kwanza, wakiwa wameshatenda dhambi, wakatoa kwa hiyo, wakazaa watoto wawili,
bamaze gucumura, bakugwa muri iryo tongo, basa babyara abana babiri, babyara Abeli
Wakazaa Habili na Kaini, Wanaanza kuuana.
na Kayini, basa batangwa kwicana. Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Ya ngaruka y'icaha.
Ile sababu ya ile dhambi wamefanya.
Abo bose barahawe.
Hao wote wameadhibiwa.
Sodomu na Gomora barahanywe.
Sodoma na Gomora Wameadhibiwa.
Abantu bo kuri Nowa barahanywe.
Watu wa Nuhu Wameadhibiwa.
Twebwe turafise n'uburorero bwinshi
Sisi tuna mifano mingi
bw'abagiye bakora ibyaha,
kwa watu ambao wameenda wanatenda dhambi, Mungu akawaadhibu.
Imana ikabahana. Ariko nabwo n'ubu ntitugomba guhinduka.
Lakini hata sasa hivi hatutaki kubadilika.
None nimba Imana yahanye bariya kubwo kutumvira Imana,
Kama Mungu amewaadhibu wale kwa sababu hawakusikii Mungu,
ijambo cya Pawulo yandikira Abaheburayo ngo yabahanye kubera barushije kutubaha Imana.
Amewaadhibu kwa sababu ya kuto kuheshimu Mungu.
None wumva ko ari wewe izokwihanganira?
Sasa unadhani wewe Mungu atakuvumilia?
Ishobora kutaguhana hano ku isi,
Mungu anaweza kutokuadhibu hapa duniani
ngo iguteze ibyago bitandukanye, ukibera mu byaha wimerewe neza, uronka amahera, wambara neza, ino wivayanga ko wishakiye, ikakureka.
ili ilete matatizo tofauti, ukaishi kwenye dhambi ukiwa uko vizuri, unapata pesa, unavaa vizuri, huku unajichafua kama vile unavyopenda, Inakuacha.
Ariko ijambo riravuga ngo ibi urabikora, ngo nkaceceka, ngo ukagira ngo mpwanye nawe, ngo ariko ngo ndavyegeranya, ngo nkabibika, ngo umunsi uzopfa utavyihanye,
Lakini neno linasema haya unayatenda, na mimi nikanyamaza, nadhani nafanana na wewe, lakini yote nayakusanya, Naviweka sehemu. Siku ambayo utakufa usipovitubu, nitakuadhibu
ngo nzoguhana ndabishije imbere y'amaso yawe.
nikiwa nimeviweka mbele ya uso wako.
Ijambo riravuga ngo abanyabyaha bazovuga,
Neno linasema wenye dhambi watasema,
bazoshimira Imana, bazoshimira Imana.
Watamshukuru Mungu.
Era aka kantu uzoraba n'umupolisi aragufata
Uangalie hata polisi akikushika anakupa ticket, hata ukimaliza unamshukuru.
akaguha n'itike, baduka ndamushimira. Abanyabyaha bazovuga ngo
Wenye dhambi watasema
Mwami Imana, ngo urakoze, ngo duciriye imanza ngo zihwanye n'ibyo twakoze.
Mungu wetu, asante, umetuhukumu kukutana na matendo ambayo tumetenda.
Ibyo nibyo mutegeko cyo mushimira,
Hivyo ndio mmesubiri ili mumwambie Mungu.
kandi ugiye ku muriro.
Tena ukienda kwenye moto
Nibyo urindiriye.
ndio unasubiri.
Je mu barindiriye sindimo,
Kwa wale ambao wanasubiri, mimi simu
labda wewe.
kile si wewe.
Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane.
Amen. Amen.
Hari akaririmbo kari hano ariko ndakunda kukaririmba cyane.
Kuna wimbo ambao napenda kuimba sana.
Ni indirimbo bakunda kuririmba muri Pentecoste mu myaka ya 80.
Ni nyimbo ambao walikuwa naimba kanisa la Pentekoste miaka ya 70.
Kwambara nk'umukobwa uzomubwira yuko agomba gusa nk'uwakijijwe,
Utamwambia avae kama binti ili afanane na watu wameokoka
atabikubona nawe.
na haoni, havioni kwako.
Wewe honyine turagusukuma,
We mwenyewe tunakusukuma,
turakwinginga.
Tunakusukuma, tunakushauri. Ni kubembeleza, kwinginga ni kubembeleza. Tunakubembeleza.
Ndababwire kuba kirongo cyangwa na
Kwa
abari ku bagabo bakiri bato,
wale ambao wameolewa bado,
niwaba ufise umugore atarimo inyota y'agakiza,
kama una mke ambao hana kiu ya
uzokwama uri mu ntambara igihe cyose kizobaho.
utakuwa siku zote uko kwenye vita, siku zote.
Ntuzoza kuwa Mungu
Utakuja hapa Jumapili
utamanzije gutukana n'umugore.
bila kuwa na maneno kati yako na mke.
Uzogomba kuva muhira saa 3, we ategura kuva saa 3, saa 3:30.
Utahitaji kutoka nyumbani saa 3, lakini mke wako atahitaji kutoka saa 3:30.
Uzovyihanganira?
Utavumilia?
Ntibikunda.
Haitawezekana.
Muzomanza gukankamirana, mumanze.
Utaanza kumlaumu.
Iyo niyo ntambara uzokwamwamo gushika, kuko uzomubwira ibitari muri wewe, agomba kugusubiza inyuma nk'uko nawe yasubiye inyuma.
Hiyo ndio vita utapambana. Utamwambia vitu ambavyo havimo ndani yako. Anataka kukurudisha nyuma kama vile
Agomba agwe nk'uko yaguye.
anataka uanguke kama vile ameanguka.
Mwiryamire, okay, tuzogera mu ngizoza.
Mlale, tutaenda wiki ijayo.
Imana izokwama iriho, tuzoyisanga.
Mungu atabaki kuwa yupo, tutamkuta pale pale.
Wa mugabo, iyo niyo ntambara uzokwama. Azicuza kuba yakurongoye wewe,
Atajuta kwa sababu amekuoa.
kandi niyasubira inyuma kubera wewe, akagwa kubera wewe,
Tena akirudi nyuma kwa ajili yako, akaanguka kwa ajili yako,
kuzokumva ko yabyaye hanze uzovyitegurire.
kukusikia kama amezaa nje, usubiri.
Kumva ko ufise abandi bagabo hanze uzovyitegurire.
Kusikia kama ana wanaume wengine, usubiri hiyo.
Uzovuga ngo yantaye,
Utasema ameniacha.
ko yari mu gakiza,
Mbona alikuwa katika mwenye imani, alikuwa katika imani,
ukamukuramo, none uvuye mu gakiza akora iki?
ukamtoa katika imani. Sasa mtu ametoka katika imani, anatenda kitu gani?
Ibyigisho bimweretse ko ari byiza, atakora ibyo nyine.
Vyenye macho yanamuonesha ni vizuri, anachagua hivyo hivyo.
Hinduka,
Badilika.
kandi guhinduka n'uburenganzira bwawe,
Tena kubadilika ni uhuru wako.
kandi n'inyungu kuri wewe.
Tena ni faida kwako.
Amajambo mazima
Maneno mazuri
akubwira kuva mu byaha n'ibyo urimo bya kamere zawe,
anakwambia kutoka katika dhambi na vitu vya tabia zako.
Si uwo ari wese azobikubwira.
Sio mtu wowote atakwambia hivyo.
Azobwira ngo
Atakwambia hivi,
ya ngo ndababuza bino bace bagenda bamveko.
nitawaonya hivi ili waniache.
Ibyo natumwe si ivyo.
Mimi jinsi nimeitwa si.
Kandi ugomba kuba umupagani wo mw'ishengero,
Tena ukiwa mpagani wa kanisani,
urapagana wibere mw'ishengero, ukaba umuherekeza, abandi ukaroza mw'ijuru, kandi mwumvise ijambo iri nyene,
unakuwa mpagani wa kanisa, halafu ukashindikiza wengine wanaenda mbinguni. Tena mmesikia neno la Mungu moja hapa hapa, wao wakabadilika, lakini wewe unabaki pale pale pale.
bo bagahinduka, ariko wewe ukigumira uko nyene. Duhinduke.
Tubadilike.
Reka nsome kuri kurya murongo ndawubibutse ngo
Acha nisome ule mstari niwakumbushe.
kandi tumenye iki? Yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'icyaha uhindurwe ubusa kubwo kumwizera n'ukwatura. Umubiri twambaye utarakizwa, tumaze gukiza ubuhindutse
Kumwamini na kutubu. Huyu mwili tumevaa tukiwa tumeokoka unakuwa mpya.
mushasha, nk'uko Kristo yazukanye umubiri musha, nawe ubuzutse
Kama vile Kristo amefuka na mwili mpya, na wewe unafufuka na mwili mpya.
Ubuzutse uvuye mu rupfu rw'ibyaha,
Na wewe unafufuka ukiwa umetoka katika kifo cha dhambi, unakuwa mtu hai.
ubaye muzima. Hanyuma ngo twamane, ngo ntitwame tuzakariye ibyaha.
Tusiwe tunatumikia dhambi.
Abumvise amajambo y'Imana bakayizera, Umwami abahezagire.
Waliosikiliza maneno ya Mungu, Mungu awabariki.